Asante kwa ajili ya kibali hiki, asante kwa ajili ya mamlaka yako. Nakabidhi Baba kwa ajili ya ushauri huu mikononi mwako. Acha Baba uwe unatoka kwako, si katika akili zangu, fikra zangu, bali Baba ni sawa sawa na mapenzi yako, ukanene kupitia kinywa changu. Yesu Kristo na marehemu, sawa sawa na mapenzi yako, tutakase maisha na njia na mienendo yetu Yesu Kristo. Fungua masikio yetu ya rohoni, fungua masikio yetu ya rohoni Baba, ili tukapate kusikia kutoka kwako sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Naomba mketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpige Yesu Kristo makofi. Hai. Ngoja. Tayarisha mkono yako. Tayarisha makono yako. Ukiambiwa ni rahisi utaanza kusugua. Na Yesu tutaka kusugulia mkono ikauke na makofi sikike. Atupige Yesu Kristo makofi. Shangilia, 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 shangilia Yesu. Amina. Amina. Pigia waimbaji makofi ya Yesu Kristo. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kunena, ni kwa ufupi tu. Na ni kwa yale mambo ambayo tunayajua, ni kukumbushana. Ninazungumzia kuhusu kinywa ambayo ndani yake kuna meno na kuna ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza mwanzo, katika kinywa kuna kile kiungo ambacho huwa kinatafuta ama kukiingia kitu geni ndio kitakushauri ya kuwa kwa hakika kuna kitu ambacho kimeingia sicho katika meno. Wanalindana kinywa na meno, ulimi na meno samani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekula nyama zimeingia zikajazana kwa mdomo wako, ulimi utakushauri ama kwa hakika utaanza kuzungusha zungusha wenyewe. Ukianza kutafuta ni wapi takataka imeingia ambayo haifai kuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo sisi ambao ni watakatifu wa Yesu Kristo tunaye Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Wakati huyo Roho Mtakatifu ameingia ndani ama yuko ndani yetu, kukiingia jambo geni na nakushauri ya kuwa kuna jambo ama kuna masengenyo, kuna mahali umesengenya, kuna mahali umechukia, kuwa mwepesi wa kutubu, kuwa mwepesi wa kuachilia. Haleluya. Ni roho yako, ndani yake kuna mtu ambaye umembeba, kuwa mwepesi wa kumwachilia. Hiyo roho yako itafananisha na ulimi katika mdomo ambayo inakosa amani kidogo, ukikaa ni mara umeingiza mkono, mara umeingiza mdomo. Kwa sababu gani? Kile ambacho ni kichafu imepasa kitoke ndio kuwe na amani. Sawa sawa na mimi nawe watakatifu wa Yesu Kristo. Wakati umeenda ama umeenda kinyume na Yesu Kristo, kosa amani. Huyo Roho Mtakatifu atakushauri ya kuwa kuna jambo ambalo liko ndani yako imekupasa kuliachilia. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Yesu kaso. Aliko Yesu. Amina. Amina. Somaji na maandiko mawili tu. Ya kwanza ni Methali. Kitabu cha Methali ni yale ambayo tunajua. Methali 10 mstari wa 11 inasemaje? 10:11.
Methali mlango wa 10 mstari wa 11.
Ndiyo.
Kinywa chake mwenye haki ni chemichemi ya uzima,
Kinywa chake mwenye haki ni chemichemi ya uzima,
bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chake mwenye haki ni chemichemi ya uzima. Kinywa chako wewe mtakatifu wa Yesu Kristo ni chemichemi ambayo yale ambayo unanena yamepasa kuwa ni maneno yenye uzima, si maneno ya kufisha, si maneno ya kuua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako isiwe sawa na kinywa cha yule mlevi, ama isiwe sawa na kinywa cha yule mwenye ambaye ni mwenye masengenyo mengi, ambayo inazungumziwa hapa kuwa bali mpumbavu, bali jeuri hufunika kinywa chake, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Mtu mwovu huwa ako na kiburi ya kuwa hii ambayo nimeongea ni sawa, ni sawa, niko sawa. Hata tukanane vipi, yeye yuko sawa. Hiyo ni jeuri yake, la ambayo mwisho wake ni mauti.
Lakini wewe mtakatifu wa Yesu Kristo, kinywa chako kinanena nini? Unanena nini kupitia ulimi wako? Unaongea nini ama unaambia wengine nini? Je, unawapisha ama unawawisha? Unawatia moyo ama unawaangusha? Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa sisi ni watakatifu Yesu Kristo, ambao ni taa ya kuonekana na wengine, si ya kuwa mimi nijitangaze kuwa nimeokoka, bali wokovu wangu ya wafaa kujitangaza wenyewe kwa matendo yangu, kwa matamshi yangu. Isiwe kawa ni mtakatifu, lakini kwa matusi nambari moja, kwa kuambia wengine maneno machafu machafu nambari moja. Ndio maana pia unazuia katika wokovu wako. Kuna wale ambao wanatamani kuokoka, lakini wakaangalia njia zako, maneno yako, jinsi ulivyokaa, wanasema kama wokovu ni huu, na ikae. Je, sikufisha? Nikufisha. Bwana Yesu asifiwe. So vinywa vyetu ama kile ambacho tunaongea, hata katika kazi yako, upitie katika maudhi, kumbuka wewe ni nani? Wewe ni mtakatifu, mwenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika andiko la pili kwa haraka tukimalizia. Mstari Methali 18 mstari wa 21 ambayo kila mmoja anajua. Inasemaje? Ngoja. Inasemaje? Watoto, inasemaje? Methali 18 mstari wa 21. Mauti na uzima. Some. Methali 18 mstari wa 21.
Kitabu ni cha Methali mlango wa 18 mstari wa 21.
Naam.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Amina.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
nao waupendao watakula matunda yake. Tupige Yesu Kristo makofi. Kweli mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi. Kabla jambo lifanyike ama lilirike kwa mwili, sana sana yote huwa yanaanzia rohoni. Ya kuwa na mtaanza kumwanzia Zai ya kuwa simpendi, haki Zai huwa simpendi, mamake siyapendi, na ianzia ndani. Mwishowe itafanya nini? Itanena hiyo mauti ya kuwa Zai simpendi. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzima huo. Haleluya. So kwetu tulio watakatifu, vinywa vyetu vina uwezo, vina nguvu, vina mamlaka, kwa sababu nasema aliye ndani yetu ni neno, nasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje, si ndio? Sasa yule mwenye ambaye atakuwa ananena ndani yako, iko umekaa na Yesu na ambaye mtu mpumbavu wewe, inamaanisha nini? Ni mtoto wako anakuambia mbwa wewe, mwendawazimu wewe, na wewe nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani wa wimbo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Vidakala tulio watakatifu, tulinde sana vinywa vyetu. Popote pale unatembea, watoto wako watamkie baraka, hata kama anakukwaza kwaza. Mwenzako mwenye ambaye uko naye ni kazini, mtamkie baraka hata kama anakukwaza. Ya kuwa amekuudhi, msamehe na utulie. Lakini usio mwepesi wa kumtamkia awe na mpumbavu hata kunisumbua, si sehemu yako. Kwa sababu wewe una mamlaka, na mamlaka uliyopewa ina nguvu. Wakati umeita mtu mbwa, ama wakati mfano mmoja ni mama amezoea kuita mtoto wake mbwa mbwa mbwa, mwisho akikuwa mkubwa atakuwa sana mbwa. Hiyo roho ya mbwa itavaa, maana atakuwa nani? Malaya. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa mataifa jinsi wanapotamkiana, vinywa vinatimiza ya kuwa mtoto ndiyo labda kwa masomo yake hayuko sawa, lakini unamwambia wewe bunga, kila siku unapata hii, wewe bunga, kila siku unapata hii. Jua ya kuwa kuna jambo unalipanda kwa mtoto, maisha yake ya kesho atakuwa bunga hivyo hivyo. Hukumbariki, hukumtia moyo, maanake ulithamini sana hizo pesa zako ambazo unamlipia. Bwana Yesu asifiwe. Ukajisahau wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Imetupasa kutia wengine moyo katika udhaifu wao, maana mahali ulikoanzia, kama ungeitwa mjinga mjinga mjinga, hata leo hii ungekuwa mjinga uko nje ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. So Maanake tunajua ukweli, tuambie wengine ukweli wa Yesu Kristo, tuwatamkie wengine wengi baraka za Yesu Kristo, tuwatamkie wengi wokovu, si kuwalaani. Haleluya! Vinywa vyetu vina nguvu na vina uwezo, kama zamani jinsi ilivyokuwa. Wazee wa zamani, kama mtasikia huko mahali mnatoka, kuna mzee alikuwa akitamkia mtu jambo ya kuwa leo hii wewe umechukua sana, nitaangalia kichwa kama atashuka pale. Ni kinywa kilikuwa kinatumika, na kwa hakika mwenye ambaye ametamkiwa hivi kufika jioni anaingizwa mchangani kupitia kwa kinywa. Hata kama ulikuwa na miganga miganga kutumia, lakini alikuwa anaanza na nini? Na kinywa. So hivyo hivyo hali ya kinywa yalikuwa mpaka zamani. So leo sisi watumishi tutamkie watumishi wenzetu baraka, isijalishe jinsi anavyokuja ama jinsi anavyokutatiza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Je, mchawi akufe? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amepokonya mume wako akufe? Mwenye Kwani Yesu ni yupi? Kuna mahali Yesu anabadilika, hata tukae mtakatifu. Kuna mahali Yesu, nivumilie kidogo Yesu, ngoja nimvoe Yesu, nimvae mwanaume, maana amechukua mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu habadiliki, yeye ni mnyenyekevu, ni mpole. So popote kule katika kuudhiwa kwako, kumbuka hili, Yesu habadiliki, ni mpole na mnyenyekevu. So wewe mtakatifu wa Yesu Kristo, kuwa mpole, mnyenyekevu, maana tumeambiwa mwenye atakayevumilia hadi mwisho ndiye atafanya nini? Atakayeokoka. Huko kuokoka si kitu rahisi. Kuna mengi ambayo utapitishiwa ya kukuvunja moyo, uone maisha hayana maana tena. Vumilia, usiwe mwepesi wa kutamka. Omba Yesu Kristo akupatie kinywa cha kunyamaza, cha uvumilivu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda sana, naomba msimame.